Mungu mtakatifu, Mungu wetu, Mungu mkuu, Mungu wa kuabudiwa, Mungu unayestahili kutukuzwa, kuinuliwa. Wewe peke yako ndiwe Mungu wetu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Tunakujua wewe ni Mungu wetu peke yako. Ee Mungu, tuko leo mahali hapa asubuhi hii kukuabudu wewe peke yako, maana unastahili kukuimbia, kulitaja jina lako, kusikia neno lako na kutoa sadaka kwako. Tunatamani kukutumikia Mungu. Tunaomba Bwana tutumie nasi, tuko tayari kutumika. Bwana, tunakusihi sasa asubuhi hii tunapokwenda kusikiliza ujumbe wa neno lako, tuongoze mwenyewe, tufundishe mwenyewe, jifunue mwenyewe kupitia neno lako, huisha imani yetu kwa upya kwako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Salimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hongera kwa kufika tena asubuhi ya leo, lakini hongera pia kwa kuanza juma hili lingine tena la mwezi huu wa nne, leo tarehe 12 ya mwezi huu. Mungu awabariki nyote ambao mmepata nafasi na kibali kwa Mungu. Hongereni sana. Naomba leo tutatafakari kidogo habari ya namna ya kufikia mafanikio yako. Namna ya kufikia mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Yoshua. Yoshua mlango wa 6. Yoshua mlango wa 6. Tutasoma kuanzia mstari wa 12 mpaka ule mstari wa 16. Yoshua mlango wa 6 mstari wa 12. Tutasoma mpaka mstari wa 16. Maandiko yanasema, Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao makuhani walichukua sanduku la Bwana, na wale makuhani saba wakazichukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana, wakaendelea wakazipiga tarumbeta, nao watu wenye silaha wakatangulia, na hao waliokuwa nyuma wakafuata sanduku la Bwana. Makuhani wakazipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Siku ya pili wakazunguka mji mara moja, wakarejea kambini. Ndivyo walivyofanya siku sita. Ikawa siku ya saba wakaondoka asubuhi na mapema, wakati wa mapambazuko, wakazunguka mji vivyo hivyo mara saba. Ila siku hiyo walizunguka huo mji mara saba. Hata mara ya saba makuhani walizipiga tarumbeta. Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kufikia mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, mafanikio hayaji kirahisi rahisi. Mafanikio hayaji Rahisi rahisi. Siku zote mambo mazuri, mambo ya thamani hayapatikani kirahisi rahisi. Ni sawa na wachimba migodi, ili wapate dhahabu wanachimba migodi, wanashuka chini sana, wanalipua miamba, ndipo wanaenda kuikuta dhahabu kule chini. Kwa hiyo mafanikio ya mtu yeyote yamefichika sana, hayajawa rahisi kivile. Maana yake kunahitajika jitihada, kunahitajika uaminifu, kunahitajika uvumilivu, kunahitajika nguvu, kunahitajika mambo mengi sana mpaka ufikie mafanikio ambayo Mungu aliyakusudia wewe uyapate. Mafanikio ya kila mmoja yapo, na inawezekana kila mmoja hajafanikiwa kufikia vile ambavyo Mungu angetamani ufanikiwe, kwa sababu ya kutokufikia, kutoboa au kuvuka vikwazo vilivyofunika mafanikio ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Unaona jinsi ambavyo wana wa Israeli walivyofikia mafanikio yao, haikuwa jambo rahisi. Wametoka katika nchi ya Kanaani kwenye nchi ya utumwa. Ni kweli wameondoka kwenye utumwa, wameondoka kwenye kukandamizwa, wameondoka kwenye kutumikishwa. Maana yake ni kweli kwamba umeondoka kwenye dhambi, Yesu amekuokoa utoke kwenye dhambi, lakini kutoka kwenye dhambi ni jambo moja, kutoka kwenye utumwa ni jambo moja, lakini kufikia mafanikio yako ni jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Haitoshi tu kwamba umeondoka kwenye dhambi, haitoshi tu kwamba umesamehewa dhambi, lakini liko jambo la pili, umefikia mafanikio yako, umefikia lengo, umefikia mahali unapopaswa ufike. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wametoka Misri, wametoka kwenye utumwa, wametoka kukandamizwa, wameondoka kweli, wameondoka. Njiani wanasafiri, wamekutana na vikwazo vingi sana. Wamesafiri kwa muda wa miaka 40, bado wanasafiri, hawajafikia mafanikio yao. Nataka uone jinsi ilivyo ngumu kuyafikia mafanikio yaliyofichika. Viko vikwazo vingi vinavyoweza kuzuia yawe mafanikio ya kiroho, yawe mafanikio ya kiuchumi, yawe mafanikio ya kiafya, yawe mafanikio ya aina yoyote, yawe mafanikio ya elimu, yawe mafanikio ya nafasi yako kazini, yawe mafanikio ya mahali popote, yanapita kwenye vikwazo vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika ufalme wa Mungu ndio Biblia inasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakao uteka. Maana yake sio kitu rahisi rahisi kivile. Pamoja na kusafiri miaka 40, wametembea jangwani, wamekutana na bahari ya Shamu, wamevuka, lakini haikuwa mwisho, bado wanaendelea. Wanakutana na njaa jangwani, wanapigwa na nyoka jangwani, wanakosa maji jangwani. Lengo wafikie mafanikio yao. Wamekaribia kabisa kufikia nchi ya Kanaani, bado kulikuwa na ukuta mkubwa sana, ukuta wa Yeriko, ukuta uliojengwa, wataalamu wengine wanasema pale juu zingeweza kupita hata gari kadhaa pale juu kwenye ule ukuta, jinsi ulivyo mkubwa ule ukuta. Na ndani ya ile nchi ya Kanaani kulikuwa na siri, kulikuwa na hazina, kulikuwa na baraka zilizofichika ndani ya ile nchi, lakini zimezungukwa na ngome kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utaona jinsi ambavyo wale wapelelezi walienda kupeleleza ile nchi, wanasema Bwana Yesu asifiwe. Usirudi nyuma, sema mbele kwa mbele, mbele kwa mbele. Mafanikio hayako nyuma yako siku zote, mafanikio yako mbele yako. Songa mbele, jitahidi kupambana na vikwazo, jitahidi kuvuka vikwazo, usiviogope vikwazo vilivyo mbele yako, pambana, nenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anatenda kazi na wale wanaosonga mbele. Wana wa Israeli wanapewa jukumu sasa, wanasema mtakapoizunguka ile ngome ya Yeriko, mtaizunguka ile ngome mara saba. Sasa unajiuliza, hivi kwa nini Mungu asiibomoe tu ile ngome? Alikuwa na uwezo wa kuibomoa ile ngome, alikuwa na uwezo wa kuwafukuza wale watu, alikuwa na uwezo wa kuwaletea kishindo fulani tu kikatetemesha dunia, kikatetemesha nchi, wale watu wa ile nchi wakakimbia. Lakini anawaambia mtakaa, mtaizunguka ile ngome mara saba. Kwa nini mara saba? Bado nataka ili muweze kufikia mafanikio yenu. Mmesafiri miaka 40, mnakaribia kuingia katika mafanikio yaliyofunikwa na ngome, yaliyozuiwa na ngome, lakini mnahitaji kuizunguka ile ngome ya Yeriko mara ngapi? Mara saba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umezunguka mara tatu, inawezekana umezunguka mara moja, alafu unakata tamaa, unasema basi hayapo, basi hasijapata, basi maisha yangu ndio haya haya, basi mimi ndivyo nilivyo hivi hivi. Usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio hayaji kirahisi rahisi. Ili kufikia mafanikio yako ni lazima upambane. Wale watu walitii wakaizunguka ngome ya Yeriko, na aliwaambia siku ya mwisho mtaizunguka ngome ya Yeriko mara saba, alafu mtapiga kelele. Mtakapokuwa mnapiga kelele, ngome ya Yeriko itaanguka yenyewe. Nataka niwaambie ndugu zangu, yako mambo mengi ambayo yamefunika mafanikio yetu. Yako mambo yaliyofunika mafanikio yetu. Yako mambo yaliyokandamiza usifikie mambo unataka kufikia. Pengine ni elimu za watu potofu, pengine ni watu wanaokukatisha tamaa, pengine ni mapokeo mabaya ulionayo, pengine ni upofu wa kutokuona mbele yako kuna nini, lakini pengine ni mila na desturi, lakini pengine kuna vitu vinakandamiza mafanikio yako kwa sababu ya ukoo wako na urithi uliopata kutoka kwenye ukoo. Kuna mambo mengi, pengine ni miungu, pengine ni madhabahu fulani zimekandamiza mafanikio yako, na kwamba wewe utakuwa wakaa hivyo hivyo. Huo ni ukuta wa Yeriko, lazima tuuzunguke, lazima tuubomoe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi vinavyozuia mafanikio yetu, tunahitaji kuvibomoa, na swala la kuvibomoa sio jambo la siku moja, sio jambo la muda mfupi, ni jambo la kuvumilia, ni jambo la kujituma, ni jambo la kujitoa, ni jambo la kwenda mbele, ni jambo la kumwomba Mungu, ni jambo la kutafuta maarifa, ni jambo la kushughulika pamoja na Mungu, maana Mungu anafanya kazi pamoja nasi. Usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa. Kila mtu yako mafanikio yake mbele yake. Kila binadamu yako mafanikio mbele yake, lakini kuna vita sana kwamba shetani hataki uyafikie mafanikio yako. Shetani hapendi ufike mahali ambapo Mungu anataka ufike. Ni kweli umesamehewa dhambi, lakini bado hujafika mahali ambapo Mungu Ni lazima ujishughulishe. Mimi nazungumzia habari ya mafanikio yoyote, yawe mafanikio ya kwenye huduma, yawe mafanikio ya kiuchumi, yawe mafanikio ya kazi yako serikalini, yawe mafanikio ya biashara yako, yawe mafanikio ya kilimo chako, yawe mafanikio ya watoto wako, yawe mafanikio ya aina yoyote, mafanikio ya elimu yako. Yote haya yana vikwazo vingi, lazima ufikie kwenye mafanikio yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye habari ya wokovu wako kuna vikwazo vingi sana, ni lazima upambane ili kufikia mafanikio ya wokovu wako. Kila kitu kinahitaji jitihada. Mafanikio yamefichika, sio kitu cha rahisi rahisi. Mahali pengine Yesu anasema mtu mmoja mwenye hekima akaliona shamba, lile shamba kumbe lina dhahabu ndani yake, akaamua kuuza vitu vyote alivyo navyo ili aweze kuchukua ile ardhi, maana kuna dhahabu imesitirika ndani ya ile ardhi, lakini mtu mwingine hawezi kuona, kwa hiyo mafanikio yamefichika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa. Unapoishi hapa duniani, usifungwe na umri, usifungwe na mazingira yako, usifungwe na wakati, usifungwe na chochote, maana hivyo vyote vinaweza kuwa ni ukuta unaozuia mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, inawezekana ukuta wako wewe ni mazingira unayoishi. Yaani mazingira yako ya kuishi hapa Tunduma ndio ukuta wako. Ukiondoka Tunduma unaenda kufanikiwa vizuri mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wengine wako mahali pengine ambao hawawezi kupata mafanikio yao isipokuwa mafanikio yao yako Tunduma. Na kila mmoja kuna mahali ambapo pengine kuna mafanikio yake, lakini kuna mahali pengine kunakuwa na ukuta unaozuia mafanikio yake. Yako mafanikio ya aina mbalimbali. Unaweza ukawa ni muda. Usifungwe na muda ukawa ukuta wa kuzuia mafanikio yako. Songa mbele, usikate tamaa. Wengine wanasema sasa ni umri huu. Hakuna cha umri, mafanikio yako pale pale. Wengine wanafanikiwa wakiwa wazee, lakini walivumilia, umri wao umekwenda, lakini katika umri ule ule anajikuta anatanua, anafanyaje? Yaani anapata neema, anajikuta anapata mafanikio, na kwa hiyo maisha yake uzeeni anaishi maisha mema. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa, hakuna kukata tamaa. Kama hujapata mtoto usikate tamaa. Inawezekana kuna ukuta umezuia mafanikio yako ya kupata mtoto, lakini Mungu yupo. Usikate tamaa. Vitu vizuri vinapatikana kwa gharama. Vitu vyote vizuri havipatikani kirahisi rahisi, vinapatikana kwa jitihada, vinapatikana kwa nguvu, vinapatikana kwa maarifa. Kwa hiyo usikate tamaa, jibidishe. Hata kama wewe hujaolewa, ujue iko siku utaolewa. Usikatishe tamaa na umri wako, una wakati Mungu atakupa. Bwana asifiwe. Inawezekana kuna kitu kimezuia tu, kuna ukuta unazuia usiolewe. Kuna ukuta unazuia usiolewe, lakini tunahitaji kufanya nini jamani? Kuubomoa. Na kubomoa sio kazi ya siku moja. Lazima tupambane, lazima tujibidishe, lazima. Waswahili, kuna Kiswahili kimoja anasema tukamie. Naelewa kukamia, eh? Yaani tukamie jambo, tulikamie. Lolote unataka kulifanya likamie, likamie kwa nguvu, yaani liparamie, yaani usije, kaza mguu, kaza msuli katika ile jambo. Nakwambia pamoja na Bwana utafanikiwa, pamoja na Bwana utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kufikia mafanikio ya sifa. Tutakuwa na maombi machache. Bado Angalia kwenye TV na kwenye vyombo mbalimbali, fuatilia sana wanaocheza muziki kule, wakuta wanaume wanacheza muziki wamevaa suti, wasichana wanacheza muziki wako uchi. Mimi najiuliza, hawa wanaocheza uchi na wenyewe na wazazi wao, na wazazi wao wanaangalia kwenye runinga, wanaona watoto wao wanacheza uchi, wanajisikia. Hakuna biashara ya kuuza mwili wao ya wanaume, lakini wanawake wanafanya biashara ya kujiuza wenyewe miili yao. Wasichana kwenye maisha magumu zaidi kuliko wavulana. Bwana Yesu asifiwe. Pata mzigo kwa ajili ya wasichana, na hata kama una mtoto wako msichana, mwombee sana. Niliwaambia siku nyingine kwamba utafiti unaonyesha kwamba kama waliokoka wanawake mabinti 10 tu, mabinti 10 wanaoweza kuvumilia mpaka mwisho, hata miaka 10 tu, hata ndani ya miaka 10 tu utajikuta ni mabinti wawili, lakini mabinti 7 wote wamerudi nyuma. Fanya utafiti utaona. Wanaume, kama unakumbuka uliokoka mwaka gani na wakati mnaokoka mlikuwa na mabinti wangapi, fuatilia mabinti wanaoendelea kwenye imani, wanarudi nyuma haraka sana, kwa sababu wanakutana na changamoto nyingi sana. Hebu tuombe kwa ajili ya mabinti zetu, tusikate tamaa, tuombee mabinti, tena si tu wa kanisani, tuombee hata mabinti wa mji wetu wa Tunduma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwisho tutaomba kwa ajili ya wiki hii nzima tunaoendelea nayo. Hebu tuingie kuomba Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya baraka zako, asante kwa ajili ya uwepo wako, asante kwa ajili ya nguvu yako, asante kwa ajili ya neema hii uliyotupa Bwana Yesu, asante kwa ajili ya kutupa uzazi, asante kwa ajili ya kutupa watoto wa kiume na wa kike, asante kwa ajili ya vijana wetu wa kiume, asante kwa ajili ya watoto wetu wa kike. Mungu, tunawaleta kwako mabinti zetu, mabinti zetu, mabinti zetu wasichana, Praise. Twende kwa amani ya Bwana. Mungu atubariki. Amen.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa. Mnakaribishwa.